Hello, what's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohammed na hii ni In The Box Get 2 Know. Kama jinga mara kwanza usahau subscribe, ku like na comment, utakuwa umetisha. Bana, niko na mwana ambaye anafanana na 2pac kabisa, Ice Boy. Bana, Ice Boy, mambo ni aje?
Oh, good bro.
Kama kawa.
Yeah, namshukuru Mungu yeah.
Karibu kabisa town.
Yeah, nashukuru Mungu. A-Town is my second home. Moja kati ya sehemu ambayo naipenda nikiwa in peace na got a lot of people. Shout out to the people from A-Town, yeah. Mara nyingi siwezi hata count. Nimefanya video nyingi sana Arusha pia. Sehemu ya mziki wangu basement kubwa pia iko Arusha. Na kujaga nafanya videos, nakutana na watu kibao, movement zangu nyingi nafanya huku kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo unaonana na watu wengi ambao ni wa abroad pia. Arusha na Zanzibar, yeah.
Unaizungumziaje hii Masai Festival ya leo?
It's big, ni culture and we have to do it. We do it for the culture. Tunafanya hip hop for the culture, tuna rap for the culture. Na ukiangalia Masai Festival, the fucking culture. Yani ndo sisi, yani tulikotoka, tunakoenda ni Masai Festival, ni utamaduni wetu. So ni issue ambayo mimi nategemea watu wengi waje, na nampongeza sana mtu aliyoandaa Masai Festival ambaye ni brother yangu Saidi. Ni kitu kikubwa, watu wengi wanakuwa na mwamko wa promote mila zetu, wa promote vitu ambavyo tunavifanya every fucking day, though, then it's good, yo.
Na baada ya hii Masai Festival, je, tutegemea kufanya collaboration na mtu yoyote wa town?
Wasanii wa Arusha wao tu, if they see my potential they can come, then we can do anything good then, kwa sababu I'm an artist bro. I'm working everywhere I go. Mimi ninapotembea kokote nafanya kazi, na rekodi, na shuti, na fanya fashion, whatever you can see me, then it is my lifestyle.
I know you.
Ninapokuwa duniani, yani kila unaponiona, it's a productive day, it's a productive time popote pale. So wasanii wa Arusha, don't sleep bro, just come. Na Arusha ndo sehemu pekee yenye wasanii wengi, hamna mkoa wenye wasanii wengi kama Arusha. Mimi natoka Iringa na watu wanajua natoka Arusha kwa sababu tu ya wasanii wa Arusha wengi ni wanangu na nafanya nao kazi big time yo, kama kina Janja, Joe, Jinako, Niki, Lodaizi. Nikija Arusha naenda kwa kina Fido, wote we family yo, nashinda na kina Dipa all the time, Mamongo, whatever, then we do a lot of things together then.
Okay, tuzungumzie ngoma yako ya Sometime. Ni ngoma ambayo ulifanya na mzungu. Je, yule mzungu kwenye ile video ulimtoa wapi?
Mzungu anaitwa Elo, ni rafiki yangu anatoka German, ni maarufu sana German, ni dancer kule na anafanya vizuri though. Ni rafiki yangu wa jirani sana na nikafanya naye video na yupo nchini big time, na unaona anafanya kazi kibao, ana support muziki wetu, ana shoot video za watu kibao. Ukiingia kwenye mapeji ya wasanii wengi anawasupport, anacheza nyimbo zao, kina Mario, Diamond, wote wanamposti. Mimi nilifanya naye kazi kidogo, lakini wasanii wengine wamekuja wamempa backup kubwa pia. So I appreciate it watu wanavyoona the good thing that what we have, like we have to help people, we have to do something with them, then we have to go viral, you know.
Je, ule mchongo ambao ulihusika Marekani kuhusu na issue za kufanana na 2pac uliishia wapi?
Hiyo ni maisha bro. Mimi kufanana na mtu ni kitu cha kawaida tu. Nafanana na 2pac, it's my lifestyle. 2pac ni legend ambaye kila mtu anayemsikia ana rap duniani ana rap kama yeye, kwa sababu ndo mtu wa kwanza. Yaani ukitaka ujue star wa kwanza kuhit, kushine kwenye rap ni 2pac. So if I'm looking like him, it's a fucking blessing. Na ni mtu mweusi katoka huku. Ushansoma America alienda tu, watu walivamia, yeye katoka huku. So it's a blessing. Na mimi mwenyewe simwangushi, I'm doing it for the culture. I'm rapping for the culture, I'm singing for the culture. Everything I do for the culture, I do for the people. So that's good to me then.
Bwana, shukrani. Kwa kumalizia, unaambia nini mashabiki wa town?
A-Town, I love you guys 100% then still keeping it 100%. Nawapenda sana watu wa Arusha, wana support, wana love, wanajielewa, wengi wameelimika tayari. Ukikutana na vijana wa Arusha wanafanya kazi though, I like it 100%. Nikiwa Arusha, I can see the energy of the people. Endeleeni kusupport good things, support muziki mzuri. Ukimwona msanii anafanya kazi nzuri, just support it yo. We do it for you, then we don't do it for the fame, then we do it for you yo.
Shukrani sana.
Enough love bro.
Bwana, jina langu ni Toa King Mohammed, alikuwa ni Ice Boy. Subscribe, like na comment, tutakuwa umetisha mpaka next time. I'm out. Ciao.